Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imepiga marufuku uuzwaji wa vyakula katika maeneo yasiyokuwa rasmi pamoja na utaratibu wa watu kupeana vyakula vya futari au kuandaa mikusanyiko ya kufuturisha kwa waumini wanaoendelea na mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhan baada ya kujitokeza kwa maradhi ya kipindupindu visiwani humo. Muniri Zakaria kutoka huko Zanzibar anayo taarifa zaidi.
Napenda kuchukua fursa hii kuwajulisha rasmi kuwa tunayo maradhi ya kipindupindu hapa nchini kwetu.
Uamuzi huo umetangazwa na kaimu waziri wa afya Bi Riziki Pembe Juma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kesi 23 za wagonjwa wanaoharisha na kutapika kuripotiwa na wizara kuamua kufungua kambi maalum ya wagonjwa wa kipindupindu katika eneo la Chumbuni, mkoa Mjini Magharibi. Waziri Riziki ambaye ameambatana na wataalamu wa wizara hiyo amezitaja wilaya zilizoathirika ni wilaya ya Mjini, wilaya ya Magharibi A, wilaya ya Magharibi B, wilaya ya Kaskazini A, zote kutoka kisiwani Unguja, wakati huko kisiwani Pemba wilaya zilizoathirika ni Micheweni pamoja na Wete.
Serikali imejipanga kwa dawa na wafanyakazi wa kutosha wa kukabiliana na hali hii. Hivyo ni vyema na busara kwa wale wote watakaoona dalili za ugonjwa huu wakimbilie haraka katika vituo vyetu vya afya kwa kupata matibabu.
Waziri Riziki amesema serikali imeanza kuchukua hatua ikiwemo kupiga marufuku uuzwaji wa vyakula vinavyouzwa na mamalishe katika maeneo yasiyokuwa rasmi na biashara zinazofanyika mitaani kama vile juisi ya miwa, samaki wa kukaanga, pweza, pamoja na kuanza kutoa elimu ya kanuni ya afya kwa kugawa dawa maalum zinazowekwa katika maji kabla ya kutumika.
Serikali inapiga marufuku kuanzia leo taratibu zote za kufutarishana pamoja na kupelekeana chakula kilichotayarishwa nyumba moja kwenda nyingine au mkusanyiko wa watu walioalikwa kwa ajili ya kufutarishana. Pili, serikali inakataza uuzwaji holela wa vyakula vilivyopikwa ikiwemo juice, pweza, samaki na kadhalika kwenye maeneo ambayo hayajaruhusiwa rasmi kuuzwa vyakula hivyo.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Dr. Fadhil Abdallah Mohamed, jumla ya wagonjwa 4330 waliripotiwa kuugua maradhi hayo mwaka jana, huku 68 wakipoteza maisha, na hivyo kuitaka jamii kuzingatia swala zima la usafi wa mazingira pamoja na ujenzi unaozingatia mipango miji. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.